Nataka tuanze na kuimarisha kilimo kinacholimwa na walio wengi cha muda mfupi, mwezi mmoja mpaka mitatu unapata hela yako ya uhakika. Kila siku tukipita hapa Nindu tunaona wachache sana wanalima bustani, lakini katika mazingira magumu magumu, kwa sababu wanalima mwezi wa 8 na 9, wakati ule jua ni kali sana, maji hakuna, wanaamka alfajiri na keni kwenda kumwagilia. Tunapofika kwenye msimu wa vitunguu, wanaamka watu alfajiri kwa ajili ya kwenda kukimbiza keni. Tumeamua kurahisisha zoezi hilo. Ulale, uamke asubuhi vizuri, nenda, tulia, mashine ifanye kazi. Lakini pia wanaolima mchicha, nyanya, karoti, we chagua. Sasa tunaanza leo na mashine hizi 20? Lakini mahitaji ya haraka kwa sasa kama watu 70 hivi. Wote wakishapata eneo la kulima matuta yao watapata mitambo hii, huku tukiendelea kubuni zaidi namna kurahisisha umwagiliaji kwenye kilimo hiki cha kiangazi. Na wasihi, najua sisi sote ni wakulima, tuanzishe kilimo cha bustani kwa sababu ni fedha ya haraka. Miezi miwili na nusu mpaka mitatu unavuna. Kama ni nyanya, kama ni karoti, pilipili, pilipili hoho, na yote ni biashara kwa sasa. Na mji wetu unakuwa, unahitaji chakula, una wageni wengi, unahitaji chakula. Lakini pia wilaya jirani, sisi tukiwazidi watakuja kununua huku. Na nyie mnajua serikali iliamua kujenga masoko, ghala la kutunzia vyakula, mazao ya bustani, na tumejenga pale na Mahema B barabarani hapa unapokwenda Chenjele kuna soko tumelijenga, halafu lina store. Store ile nataka tuikamilishe, tutaweka na friji kubwa. Ukivuna bustani, vitunguu, mchicha, karoti, ili zisiharibike, zitatunzwa kwenye ile friji.